Zaburi ya 80 mstari wa kwanza, kisha tutaenda 10 hadi 16. Amwimbieni Mungu nguvu zetu nyimbo za furaha. Mshangilieni Mungu wa Yakobo. Mstari wa 10. Mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha toka nchi ya Misri. Fungua sana kinywa chako nami nitakijaza. Lakini watu wangu hawakuisikiliza sauti yangu, wala Israeli hawakunitaka. Nikawaacha wakaenda kwa ukaidi wa mioyo yao, waenende katika mashauri yao. Laiti watu wangu wangenisikiliza na Israeli angeenenda katika njia zangu. Ningewadhili adui zao kwa upesi, na juu ya watesi wao ningegeuza mkono wangu wamchukiao Bwana. Wangenyenyekea mbele zake, bali wakati wao ungedumu milele. Mstari wa 16 wa mwisho. Naam, ningewalisha kwa unono wa ngano, ningewashibisha kwa asali itokayo mwambani. Tukufu la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele mlivyo.
Ulivyo sasa hata milele vivyo.
Amina.
Amen. Bwana asifiwe. Somo letu la kutoka Agano la Kale tunalipata kwenye kitabu cha Yeremia mlango wa 2 mstari wa 4 hadi ule wa 13. Yeremia mlango wa 2 mstari wa 4 hadi ule wa 13. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Lisikieni neno la Bwana ninyi nyumba ya Yakobo na nyinyi jamaa zote za nyumba ya Israeli. Bwana asema hivi, baba zenu waliona dhuluma gani kwangu, hata wakafarakana nami, wakafuata ubatili, nao wakawa ubatili. Mstari wa 6, wala hawakusema, yuko wapi Bwana aliyetutoa katika nchi ya Misri, akatuongoza jangwani, katika nchi ya ukame na mashimo, katika nchi ya kiu na ya kivuli cha mauti, katika nchi ambayo ndani yake haipiti mtu wala haikukaliwa na watu. Nami nikawatia katika nchi ya shibe, mpate kula matunda yake na mema yake. Lakini nyinyi mlipoingia katika nchi ile, mliitia unajisi nchi yangu, na urithi wangu mliufanya kuwa chukizo. Mstari wa 8. Makuhani hawakusema, yuko wapi Bwana? Wala wanasheria hawakunijua. Wachungaji nao waliniasi, nao manabii walitoa unabii wa Baali, wakafuata mambo yasiyofaidia kitu. Basi kwa ajili ya hayo nitateta nanyi, asema Bwana, nami nitateta na watoto wa watoto wenu. Maana vukeni mpaka visiwa vya Kitimu mkaone, tumeni watu waende Kedari mkafikiri sana, mkaone kwamba jambo kama hili limekuwa wakati wowote. Mstari wa 11. Je, taifa wamebadili miungu yao ikawa sio miungu? Lakini watu wangu wameubadili utukufu wao. Lakini watu wangu wameubadili utukufu wao kwa ajili ya kitu kisichofaidia. Enyi mbingu, staajabuni kwa ajili ya mambo. Mstari wa 12 nitarudia. Enyi mbingu, staajabuni kwa ajili ya jambo hili, mkaogope sana na kuwa ukiwa sana, asema Bwana. Kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemchemi ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika ya vujayo yasiyoweza kuweka maji. Mstari wa 10 Na tatu ndio huo ndio wa mwisho. Hilo ndilo neno la Bwana.
Tutasimama kusikia habari njema ya wokovu wetu kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu, mlango ni wa 25, tutaanzia 14 hadi 46. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri. Aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akamjibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula; nalikuwa na kiu, mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nilikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki Watakapomjibu wakisema, Bwana, lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakukujia? Na mfalme atawajibu akiwaambia, amini nawaambieni, kadri mlivyowatendea mmoja wao wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walio mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyouwekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watamjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au kiu au u mgeni au uchi au u mgonjwa au kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amin nawaambia, kadri msivyomtendea mojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Na hii ni Injili ya Kristo. Haleluya! Sifa na shukrani ni kwa Bwana. Amen.
Mungu Baba, tunakuinua kwa maana wewe ni mfalme wa wafalme. Jehova Jireh, tunakushukuru kwa sababu ya maisha ambayo umetupatia. Asante kwa sababu ya upendo wako Mungu Baba, jinsi hii ukatufia msalabani Jehova, na hata Mungu Baba ukatuwezesha kuwa mahala hapa katika uwepo wako Yesu Kristo. Baba, jidhihirisha kupitia kwa Roho wako Mtakatifu unaponitumia kama chombo chako Jehova. Naomba uweze kuguza watu wako Yesu Kristo, uweze kuwainua Mungu Baba, kuwajenga Yesu Kristo, na hata kuwahimiza kupitia neno lako Jehova. Yesu Kristo, tunakuhimidi, tunakuabudu. Asante kwa sababu ya upendo wako Jehova. Na kwa hivyo Baba, tunakiri Mungu Baba ya kwamba roho zetu Mungu Baba ziweze kupokea mbegu ya neno lako Jehova, ili Baba tuweze kuwa na mazao mema tunaposonga mbele Yesu Kristo. Na ni katika jina la Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Amen. Na basi naomba tuweze kuketi, naomba tuweze tulia katika uwepo wake siku hii ya leo. Ni siku njema, ni siku ya baraka, ni siku kabisa ya kumheshimu Mungu kwa sababu ni Sabato, ni siku ambayo Mungu ameiteua ili tuweze kutembea pamoja na tuweze kusikia kutoka kwake, na hasa tuweze kujibwaga mbele za Mwenyezi wetu Yesu Kristo, kwa sababu kila wakati yeye anakuja kwa njia mpya, kila wakati anajenga maisha yetu, kila wakati kabisa anajua kile ambacho wewe unahitaji, si ndio? Haleluya. Na kwa hivyo ninashukuru pia kwa sababu ya kuwaona nyinyi mahala hapa. It is a privilege to indeed meet up again katika fursa hiyo ambayo imetengenezwa na viongozi wetu na hata Mungu akakubali, na kwa hivyo tukaweza kupatana siku hii ya leo, na kwa hivyo nataka kusema ni baraka, na ninafurahi pia kuwapata nyinyi pia ya kwamba Mungu amewalinda, amewaweka vizuri na pia amewahimiza katika kila jambo. Nami nasema nimeokoka, Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Haleluya. Nataka kunena neno la Bwana kama vile ambavyo tulisomewa katika Matthew ama Mathayo, na tukasomewa vizuri sana, na tukaweza ili tuweze kuwa na fursa ya kuweza kusikia neno la Bwana na tuweze kufanya hayo mambo mengine ambayo tunayo mbele yetu. Haleluya. Na kwa hivyo tumepewa parable hii ambayo ni ya talanta, na pia hapo pengine ya kwamba kujumlisha na Talanta parable hii ama himizo hili la talanta ambalo tumepewa, ya kwamba kuna pia mahala ambapo Yesu anasema ya kwamba Yesu Kristo, the Son of Man, ya kwamba atakuja aweze kuhukumu mataifa ya hapa duniani, mataifa. Na mataifa sio tu nchi, vitu ambavyo viko, lakini ni binadamu. Bwana asifiwe. Ya kwamba tunakaribia siku za mwisho ambazo pia Yesu atakuja kama jaji, atakuja akiwa tayari kuhukumu nchi za mataifa yote, na atakuja akiwa amejihami na kila kitu ambacho anacho kama utukufu wake na nguvu zake na neema yake na kila kitu kama mfalme. Na atakapokuja ufalme wake utakamilisha katika maneno aliyotupa, akasema ya kwamba atakuja wakati ambapo sisi hatujui, wakati ambapo hatuna habari. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani wakati ambapo sisi hatujapanga, yeye hajapanga, lakini Mungu mwenyewe amepanga na anajua na anaelewa. Kwa hivyo anayejua siku ya kurudi ni Yesu Kristo. Anayejua kile ambacho atakuja kufanya yeye mwenyewe anajua, na ametuagiza pia tukae tukiwa tayari. Na ndiposa katika himizo hili la talanta, anasema ya kwamba kuna mtu mmoja alikuwa na mali, alikuwa na vitu vingi na hata manyumba, na alikuwa pia na talanta hizi ambazo ni kama fedha. Version zingine zinasema ni kama dhahabu. Na kwa hivyo kuna watu waliachia dhahabu 5, mwingine akaachiwa 2, mwingine akaachiwa dhahabu 1. Na kwa hivyo walikuwa wazifanyishe kazi kama biashara, na baadaye atakuja na ataweza kuona vile ambavyo walifanya. Kwa hivyo ni kama fursa walipewa, an opportunity, walipewa an opportunity. Na katika fursa hii waliopewa ilikuwa katika himizo hili tunaambiwa ya kwamba hivyo ndivyo ufalme wa Mungu uko, ufalme wa mbinguni, ya kwamba ni kama huyu mtu aliyetoka akaenda mbali, akaacha watu waweze kufanya kazi, watende mambo ambayo wamepatiwa, wafanyishe hata zile vitu ambazo nguvu wamepewa, uweza na hata ujuzi na hata vipawa ama karama ambazo Mungu amekupatia. Na kwa hivyo huyu aliyeenenda mbali na tena baadaye akarudi na akaweza kuangalia wamefanya nini, na akaona ya kwamba aliyekuwa na 5, dhahabu 5 aliweza kupata zingine 10, na aliyekuwa na 2 akapata 4, na yule alikuwa na 1 akawa ndiye tofauti. Haku dhamini kile ambacho alipewa, hakuona dhamana yake. Na kwa hivyo kabisa pia alikuwa na mambo alikuwa anaangazia ambayo ni mambo ambayo ni negative, ni mambo ambayo sio mazuri. Na kwa hivyo alipoangazia mambo hayo ambayo sio mazuri kuhusu mkubwa wake na yule ambaye alikuwa ni mwenye vitu hivi, basi akaweza kuweka badala ya kuitumia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo katika hali hii tunaona ya kwamba huyu mtu ambaye ameambiwa hapa ni Mungu. Yaani inalinganishwa na Mungu, kwa sababu utakaposoma hapo baadaye utaona ya kwamba watakaopatikana ya kwamba hawakutumia vipawa vyao na uweza wao na kila kitu ambacho Mungu alitupatia, basi watapata reward ambayo itakuwa ni ya kuwarusha mbali ambapo kuna giza, mbali, na watalia na watalia zaidi, na hata meno zao wataweza kughadhabika. Na hata Biblia inatuonyesha kwamba ni mahala ambapo patakuwa ni pa uchungu na kilio kingi, na wataweza kurushwa pale kwa sababu hawakufuata maagizo ya huyu ambaye alituachia haya mambo yote.
Na sasa yale mambo tumeachiwa na Mungu, basi tukiangalia hiyo tunaona ya kwamba Mungu atakuja, kuna wale atakao waleta karibu naye, kuna wale atasema nyinyi ni wateule wema, mmefanya kazi nzuri, nyinyi ni waaminifu, mmetenda mema, na atawapongeza, atawapatia reward kubwa zaidi. Na kwa hivyo hawa watu walipewa manyumba na kazi kubwa nyingine za kufanya ili waweze kufanyisha uweza wa kazi yao, waweze kufanyisha kazi. Na kwa hivyo akafurahia kwa sababu ya hao waliokuwa wameongezea. Lakini huyu ambaye hakuwa ameongezea akaficha, akaweka kando, tena akateta, akasema wewe, nimeona wewe ni mtu mbaya, umefanya hivi na hivi. Akaambiwa sasa si ungeweka kwa bank niweze nikiingia pale katika benki niweze kupata, imepata interest na niweze kufaidika. Kwa hivyo huyu mwenyewe alitaka ya kwamba kwa sababu amekupatia ilete utukufu kwake na aweze kufaidika na aweze kufurahi na aweze kuona kazi aliyofanya ya kukupatia ni ya maana. Bwana asifiwe. Na aweze kuona ya kwamba wewe pia umekubali ya kwamba alifanya kazi nzuri ya kukupatia. Haleluya. Alifanya kazi nzuri ya kukuelekeza ya kwamba enenda ufanye kazi, ufanyishe hiyo karama kazi. Kwa hivyo kazi yetu ya Wakristo ni ya kumfurahisha Mungu. Kumfurahisha Mungu aliyetupa maisha, akatupa wokovu, akatupa karama na vipawa ambavyo tuko nazo, akatupa hata ujuzi na hekima. Kuna mengi anaendelea kuongeza na kuongeza, si ndio? Kuna baraka ambazo anaendelea tena kufanya nini? Kuongeza. Kwa maana hajachoka kututenda mema. Hajachoka kuja karibu nasi na kututembelea na kusikiza tunahitaji nini ili aweze kutupatia. Kwa hivyo siku hii ya leo tunaambiwa ya kwamba tutumie kile ambacho tunacho ili tusipoteze. Use it or lose it. Bwana asifiwe.
Amen.
Utumie kile ambacho Mungu amekupa na anaendelea kukuongeza ili usipoteze. Hiyo ndio topic yetu. Tuweze kuinuka pia na tuweze kuwa active na tuweze kufanyisha potential yetu kazi, yale ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Kuna yale tunayajua, kuna yale tumeelewa na kuna yale tunaendelea kudiscover. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii safari yetu kama Wakristo, kwa sababu hii inalenga Wakristo, ndio wanaambiwa kuhusu ufalme wa Mungu. Yesu alikuwa anaongelesha wanafunzi wake. Sisi pia ni wanafunzi wa Mungu. Bwana asifiwe. Wanafunzi ni wale ambao wanafundishwa na wanafuata na wanatenda na wanaendelea kuleta wanafunzi wengine. Those are the disciples. Na wanatumwa na wanaenda na wanafanya kazi na wanarudi. Hao ndio wanafunzi, si ndio? Na tukaambiwa tufanye wanafunzi wengi, hata wale hawajakuja, hata wale hawajasikia. Na kwa hivyo himizo la siku hii ya leo ni tutumie kile ambacho Mungu ametupatia ili tusipoteze. Kwa hivyo kuna danger ya kupoteza kile ambacho Mungu amekupa. Hata unaweza kuwa unajua, lakini umeketi, umeficha. Hata watu wanaweza kuwa wanakuambia, unajua wewe tunaonaga wewe uko sawa kwa kuimba, wewe uko sawa katika maombi, wewe uko sawa katika kufanya haya na haya, kupanga watu, kupanga mambo, wewe ni coordinator mzuri, Bwana asifiwe. Wewe unaweza kumanage hapa na pale, una kipawa cha kumanage, na wewe unapuuza, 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 unakalia, unaendelea kutofanyisha kazi. Kwa hivyo Mungu anatuambia kwamba ametupatia kulingana na uweza na neema aliyokupatia. Kwa hivyo anajua capability ya kila mtu. Ndiposa mmoja akampea 5, alijua ataweza kufanyisha vizuri. Hata huyu wa moja alijua kwamba hiyo ndio uweza wake na ataweza, akifanyisha kazi ataweza kuleta nyingine, na hiyo ndio uweza wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kutuambia siku hii ya leo, Mungu anajua kile ambacho ametupatia, anajua maisha yako mwanzo na mwisho, anajua pia kile ambacho unaweza kufikia kwa hali ya juu hata kuliko vile wewe unajua. Na kwa hivyo hii ni maisha ya Ukristo, ni maisha ya kuendelea Kujua mengi kuhusu Mungu wetu, kujua mengi kuhusu sisi wenyewe. Unaendelea kujijua na kujidiscover ndani ya Mungu, kwa sababu anaendelea kufungua chapter zingine ambazo wewe kumbe haukujua unaweza kufanya, si ndio? Kuna watu labda wako hapa hawajui ya kwamba wanaweza kufanya CDs na waimbe nyimbo mpya, wanaendelea na hawajui wanaweza kufanya nini, kufungua chapter nyingine, si ndio? Mambo kama hayo na mengine mengi, hata ya huduma, tunaendelea kutoka mahala pamoja hadi pengine. Kwa hivyo Mungu anatuonyesha kwamba ni muda ametupatia wa kuweza kujua ufalme wake, kuelewa ufalme wake vizuri, na pia kuwa moja wa ufalme huo, part and parcel ya umoja ya ufalme huo, na pia ana nia nzuri ya kukuweka katika kazi hiyo yake ya kuweza kujua wokovu na kuweza kuwa na karama na kuweza kupatia fursa ya kumtumikia. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumia ili usipoteze. Kwa nini? Pia shetani anatembea kila mahala, anatafuta fursa pia yeye ya kuiba, ya kuangamiza, ya kuondoa na hata kuua kile Mungu ameweka ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nimeona hiyo danger ya kwamba kabisa hafurahi shetani, na ndiposa tunasikia mambo mengi sana hata inaelekezwa kwa kanisa la Bwana. Na kwa hivyo kuna danger kubwa, hata persecution imeingia katika nchi zingine, si ndio? Nchi zingine. Na kwa hivyo Mungu anatuonyesha ya kwamba kabisa hizi ni siku za mwisho, na kwa hivyo tufanyishe kazi, kwa maana hujui kesho kutakuwa vipi. Labda hivi tunaona tuna freedom ya kukaa hapa, tuombe, tusikie neno, tusifu, tuweze hata kupaza sauti zetu vile sisi tunataka. Labda hiyo fursa hujui ya kwamba inaweza kwenda hivyo, ifanye nini? Iishe. Iishe kabisa. Isemekane hatuwezi kuchukua microphone to shout kwa sababu kuna mambo yanafanyika ambayo sio mazuri. Hiyo yote ni mambo ambayo iko kinyume na neno na kanisa na hata ufalme wa Mungu. Kwa hivyo fanyisha kile ambacho Mungu amekupatia ndani yako. Unaweza kuwa na neema ya maombi na kusimama kwenye pengo, na kabisa shetani anaua maombi. Hataki maombi kabisa, hataki tuombe, hataki hata watumishi wa Mungu waingie katika maombi vile wamezoea. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo tunapambana. Tunapambana kwa sababu tunajua tuko katika huu ufalme na tunahitaji maombi haya. Tunahitaji kusimama kwenye neno. Na kwa hivyo jambo la kwanza ni ya kwamba tunahitaji kabisa kujua ya kwamba Mungu anataka tuweze kukua katika hali ya kukomaa katika kiroho. Tukomae katika kiroho ili Mungu atuwezeshe tuweze kuingia katika level hiyo ya kufanyisha karama zetu, talanta zetu na hata kuzijua zote, ili wewe uweze kufanyisha kila kitu sawa sawa na vile ambavyo Mungu alitaka ufanyishe. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho Mungu anataka ukalishe chini na iwe dormant na isifanyishwe kazi, kwa sababu Mungu anataka tuweze kuparilia uweza huo na hata neema hiyo ya kuweza kuwajibika mbele za Mwenyezi Mungu, kuwa accountable katika mbele za Mwenyezi Mungu. Tuwajibike na pia tuwe watu ambao kabisa wamekomaa, kwa sababu Mungu anataka tutoke kwa hiyo level ambayo ni ya kufanya mambo kama kawaida na tuingie katika level nyingine ambayo ni ya ujuzi zaidi, ambayo imekomaa. Haleluya. Watu ambao wanaachiwa kazi wafanye sio watoto, sio watu ambao hawajui, sio watu hawaelewi, ni watu wako na knowledge fulani. Na kwa hivyo sisi pia wengine wetu hatujakuja saa hii, wengine wetu hatukuokoka saa hii, si ndio? Kwa hivyo tuweze kuparilia wokovu wetu na karama hizo Mungu ametupatia, kwa maana shetani pia anafanya kazi ya kuziua na kuziangamiza na kuziondoa. Tufanyishe kazi tuweze kusimama katika hali ya maturity ama kukomaa katika kiroho, na Mungu atuwezeshe. Na kwa hivyo hatuhitaji mtu ambaye atatuambia kila wakati, atatusukuma, atatukasirikia ama kitu kama hiyo, lakini tutahitaji kujua kwamba Roho Mtakatifu yuko nasi, atukumbushe na pia akusaidie. Haleluya. Jambo la pili, Vile kama hawa walijikakamua wakaweza kufanya hayo na wakapata mengine. Tunaagizwa pia ya kwamba tufanyishe kazi ili tusipoteze, kwa sababu kabisa Mungu ametupatia uweza huo, ametupatia fursa, ametupea opportunity. Haleluya. Kwa hivyo kila siku, kila wakati, kuna wakati Mungu anakupatia fursa ya kutenda mema. Kama hawa anasema ya kwamba walikuwa ni watu ambao wako katika prison, wengine hawana chakula, wengine walikuwa na njaa kabisa, wengine walikuwa hawana chakula ama hawana kitu cha kuvaa, wengine walikuwa katika gerezani, wengine walikuwa hawana nguo. Na wote anasema ya kwamba ulinitembelea, ulinipatia chakula, ulinivalisha. Bwana asifiwe. Yaani Mungu anasema ya kwamba anapokupatia fursa hiyo ya kufanya hayo, unamtendea Mungu na anafurahi na anaona, na unafanyisha kile ambacho Mungu amekupea ndani yako kazi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo inamaanisha kwamba unaweka akiba kwa niaba yako, unaweka akiba ya baraka za Mungu katika maisha yetu. Kwa hivyo tumia ili usipoteze. Tumia fursa hizo hizi ili pia usichukulie for granted. Usione ya kwamba ni kawaida. Jambo ni lingine ya kwamba Wakristo tunahitaji kuendelea kuwa watu ambao wanasonga mbele, wanakuwa progressive and advancing. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani watu ambao wanasonga mbele, wanataka kujipanua, wanataka kusonga katika mambo ambayo ni ya kuwasaidia, ni ya kuwajenga, na pia ni mambo ambayo inatuwezesha kuona mambo mapya ambayo hatujaona tena. Haleluya. Hawa watu walikuwa wanafanya kazi, lakini hawakuwa wameachiwa talanta wakati mwingine, hawakuwa wameachiwa dhahabu, na mkubwa kaenda mbali akangoja tena kurudi, ili alipopata kwamba wameongezea akawapatia estate na manyumba waweze kushughulikia. Yaani akawapatia manyumba mengine makubwa, si ndio? Na kazi kubwa zaidi kuliko aliyowaachia. Aliona ya kwamba walifanya vema. Kwa hivyo sisi pia Mungu anafurahishwa na kazi yetu, anatutenda mema, anatubariki. Na unapoona Mungu ameinua Mungu mtu, hujui ametoka wapi pamoja na Mungu. Hujui ni yapi Mungu alimwagiza afanye hata bila pesa mingi. Akamwambia nunua unga, nunua sukari, nunua maziwa, pelekea yule mama. Haleluya. Na yeye alikuwa anajua hii ni pesa ya this week na next week. Akamwambia ya next week nunua upatie yule. Akaamini Mungu, akakuwa na imani, akapatiana. Naye Mungu akafanya nini? Akafungua mlango, akamuinua. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kutii Mungu inatuwezesha kusonga mbele, inatuwezesha kuadvance na kuwa progressive, na inatuwezesha kuwa vyombo ambavyo ni vya heshima mbele ya Mwenyezi Mungu. Yaani wewe una translate maisha yako, unakuwa wewe ni chombo cha Mungu cha heshima, cha kutumika katika hekalu lake, katika ufalme wake. Na ufalme wake kwa kila mahali, sio kanisa peke yake, lakini unapatikana kila mahali, nchi zote, in the whole universe. Ufalme wa Mungu uko kila mahali, hata galaxy kule huwa hatuendi, yuko kule, si ndio? Ufalme wa Mungu uko kila mahali. Kwa hivyo wewe ni chombo cha maana. Wewe sio chombo ambacho ni cha kuharibu. Wewe sio chombo cha kuangamiza. Shetani ana watu wake wa kuangamiza na kufanya mabaya na kuleta watu chini na kuwasimamisha wasifanye kazi zao, wasifanye kile ambacho Mungu anataka watende. Hata anawakataza kufanya mambo mema, anaanza kuwafundisha kutenda mambo mabaya, si ndio? Sasa wanakuwa wao sasa wamekuwa instrument of destruction, wanaharibu na wanakuwa wahalifu kwa sababu wameshikana na yule ambaye ni mhalifu, ambaye ni shetani. Basi sisi naomba tuweze kuendelea kuwa watu ambao wanasogeshwa mbele na ndani ya ufalme zaidi, ili shetani asipate nafasi ya kukuona na hata kupata nafasi ya kukutumia wewe kama chombo chake. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusikuwe available kwa shetani, tukuwe available kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Na kwa hivyo Mungu anasema hayo. Tusifiche pia na tusikatae kufanya mema, bali tuwe watu ambao wanafanya mema na tusione mabaya kwa watu wengine, na hata tukiyaona tuwasamehe, tuwapatie chance ingine, si ndio?
Tuwaombee pia ili watende mema next time, si ndio? Tuombe Mungu awapatie hali ya kuona vizuri na mwangaza wa kuona kile sisi tumejua na tumeona, ndiposa hatufanyi hayo mambo, si ndio? Si ati ya kwamba hatuwezi kuyafanya, lakini Mungu akatukomboa, akatusaidia, akatuficha ndani yake, akaanza kutufundisha mambo mengine na kutuonyesha mambo mengine. Nasi tulivyofunzwa tukakubali sasa, tukakomaa, tukakubali kutumika. Na ndiposa hata kama huyu mwenye nyumba hayuko karibu, anajua kazi itafanyika kwa sababu kuna yale amewafundisha wanajua. Bwana asifiwe. Sisi pia tumefundishwa, si lazima kila wakati Mungu akuje atukumbushe umepatia yule nguo ya kuvaa. Na wewe unajua kabisa uko na 100 clothes. Bwana asifiwe. Hata ingine hujavaa in the last 6 months, si ndio? Saa ingine unaenda tu unafanya record ya vitu zako, unachukua zingine unasema wacha sasa mimi nibariki pia. Kwa maana nikikaa si Mungu ananipea pesa ya kununua ingine mpya. Hallelujah. Yani you become an instrument of blessing. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo jambo lingine ni ya kwamba Mungu anataka tusonge kutoka kiwango kimoja hadi kingine, kutoka utukufu mmoja hadi mwingine, na pia ujuzi na uwezo wa kuelewa ufalme wa Mungu kutoka kiwango kimoja hadi kingine, tuweze kuingia ndani ya kumjua Mungu zaidi. Tusikuwe shallow Christians all the time. Mungu anataka kufunua mambo hatujajua. Anataka kutufunulia. Haleluya. Yale hatujajua. Hata hatujui ya kwamba tunaweza kufanya hayo mambo, lakini anatufunulia. It's a walk of adventure na Mungu. Hawa hawakujua wanaweza kupatiwa estate washughulikie, lakini waliachiwa nini? Dhahabu. Hawakuiba wakatoroka nayo. At least walikuwa faithful, walikaa wakangojea mpaka wangesema hii ni opportunity. Na unajua kuna watu wanafanyaga hivyo. Ukiwaachia pesa unashindwa, kwani hiyo pesa atakula mpaka siku gani? Anatoroka. Na hapo anajua kumbe kulikuwa na baraka hapo mbele. Alikuwa anafanywa labda testing, si ndio? Kwa hivyo hata sisi kuna wakati tunafanyiwa testing, na Mungu anataka kutufanyia testing, aone kama sisi ni waaminifu, atufungulie milango ya ajabu. Kwa hivyo Mungu anaangalia kama uaminifu wetu utaendelea kudumu hata wakati ambapo kuna shake up, wakati ambapo kuna dhoruba. Bwana asifiwe. Baadaye ataangalia kama tutaendelea kuwa waaminifu. Bwana asifiwe. Basi utakapoangaliwa na Mungu, wacha iwe ya kwamba utamfurahisha. Utakuwa mmoja wa wale ambao wataambiwa umekuwa mwaminifu, umekuwa mtumishi ambaye umenipendeza, na kwa hivyo mimi ninakukaribisha katika uwepo wangu. Na kuna wale wataambiwa sikukujua, hata sikukuelewa, kwa sababu wewe ni mtu ambaye una mabaya, unafanya mambo ambayo hainifurahishi, na watarushwa katika giza la milele na milele. Na kwa hivyo kuna wakati huo unakuja na Mungu anatuambia tukae tayari. Hatujui wakati. Haleluya. Hatujui hata wakati kuna dhoruba, hatujui mwisho wa dhoruba hiyo itatuletea nini. Kwa hivyo kunaweza kuwa na promotion hata baraka katika mwisho wa dhoruba hiyo. Na wewe utakapoendelea kusimama imara katika imani yako, basi hautapoteza, utaweza kudumisha. Bwana asifiwe. Utadumisha, utaongezea zaidi na utaonekana ukiwa mtu wa kufanya mema. Na kwa hivyo tuwafanyie mengi wengi mema, tufanye humanitarian actions and tuwe na effects za humanitarian ya kutenda watu mema na hata kuwainua na hata kuwajenga na kuwafanya mentorship, ili nasi tuweze kutumika na Mungu, kwa sababu tunaelekezwa kutoka level moja hadi nyingine. Level zingine ni za kufunzwa, zingine ni wewe sasa umejua utafunza wengine, utafanya mentorship. Level nyingine sasa ni ya promotion, si ndio? Kwa hivyo kila wakati kuna level tofauti, kuna pia majira tofauti. Na kwa hivyo Mungu anatuagiza ya kwamba tutumie fursa hizi zote. It's an opportunity. Atutupatie, tutumie fursa hizi ili tumfurahishe Mungu, hata kama watu hawapo, hata kama hutapata opportunity ya kusema testimony, nilifanya hivi na hivi na hii ikafanyika, wewe fanya ili umfurahishe nani? Mungu. Tumefika wakati ya kwamba ukifanya kitu ni lazima ufanye selfie, ni lazima utume kwa FB, ni lazima utume kwa WhatsApp, Ni lazima kila mtu aone vile umefanya mazuri. Kwani hamtaki kumalizia? Bwana asifiwe. Sijui mmeona mambo kama hiyo. Na sasa wakati mwingine watu wanakuwa hata addicted. Inaweza kuwa motive ilikuwa tofauti, ilikuwa ni nzuri, lakini sasa kuna wale wamekuwa addicted. Kama hakuna selfie na hakuna WhatsApp na whatever, hakuna kitu itaendelea na hakuna kitu itafaa, na bado kuna mtu anasikia nini? Njaa. Unaona hiyo maneno? Na inaweza kuwa tu ni beyond njaa, inaweza kuwa tu it's a service that Mungu anataka ufanye, kitu utafanya na mikono yako, kitu utafanya ili umuinue mwingine na mtende mwema, na Mungu anajua kwamba utakapomaliza hiyo, ile mlango ulikuwa unaombea sasa ndio yeye ndio atafungua. Kwa nini? Alipokuhimiza haukukataa, ulitii na ukajibu na ukajua hiyo ni lazima iwe ni Roho Mtakatifu, na ukamtii. Haleluya. Jambo lingine ni ya kwamba tunahitaji kuwa na maadili ama character ambayo ni quality ambayo inajengwa na uungu, godliness. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu character hii ambayo ni quality, ambayo ni ya maadili ya maana kabisa katika maisha yetu, ndio itaweza kutuweka katika platform ambazo ni juu, platform ambazo kabisa ni za mambo mema, ni za mali, platform ambayo zina wafalme, platform ambazo ni za juu ambapo Mungu amekupeleka ama kipawa chako kikakupeleka kule. Biblia inasema ya kwamba your gift can take you before kings, si ndio? Lakini kile ambacho kitakuweka hapo, Mungu akanikumbusha, ni maadili ambayo ametufundisha katika neno lake na uungu, godliness. Unaona? Hiyo ndio itatuwezesha tusimame imara hata tutakapoonyeshwa mambo makubwa makubwa, hatuta trip tuanguke tuanze kufanya mambo mabaya. Tutaendelea kujua kwamba sisi ni Wakristo. Haleluya. Kwa sababu katika platform hizo kubwa kubwa ambazo pia zina mali na zina position kubwa na zina mambo ya ajabu, utapata pia watu ambao hata hawaamini Mungu, hata hawataki mambo ya Mungu. Bwana asifiwe. Lakini wako na mali. Haleluya. Wanapeleka hata Pajero na vitu zingine, na Mungu amekuinua, amekupeleka hapo, na utapatana na watu ambao hata wanaabudu miungu zingine, si ndio? Kwa hivyo kile ambacho kitakuweka pale kama Mkristo ni hiyo uungu na maadili ya uungu ambayo Mungu ameweka ndani yako, ambayo ni quality. Ni quality na inakufanya wewe mtu wa dhamana na wa maana, kwa sababu Mungu anatembea na wewe. Kwa hivyo tuwe kama Daudi aliyetembea na Mungu hata kama alikuwa na dhahabu. Alitembea na Mungu na alikuwa na watu wengi ambao ni marafiki wafalme, lakini yeye aliendelea kushikilia nani? Mungu. Hata alipoanguka akafanya mabaya, alikimbia kwa nani? Alipokashifiwa na akapewa correction, alikimbia kwa nani? Kwa Mungu. Bwana asifiwe. Basi Mungu anataka roho za aina hiyo. Kama huyu mtu angeona kwamba amekosea, aache kuteta, angefanya vile ambavyo aliambiwa na huyu mfalme ama mwenye nyumba. Akamwambia, singepeleka kwa bank, kwa nini ulificha? Si ndio? Akampea solution, singepeleka wapi? Sasa hata tu kuambiwa, alipiga magoti akasema pole sana, nilikosea, nimeona nimekosea, na akaona wengine walifanya kazi. Yeye labda aliendelea tu na ile kiburi yake. Basi akasema arushwe wapi? Kule kwa aondolewe karibu na yeye. Basi tuwe Wakristo ambao kabisa tutanyenyekea na tuwe na quality hiyo ambayo ni ya maadili ya uungu, ili vipawa vyetu visipotee, visinyakuliwe, visifinyiliwe na yule mwovu shetani, kwa sababu hiyo ndio ile kazi anafanya ya kuiba na kufinyilia na kuharibu, si ndio? Na hataki Wakristo waombe, hataki Wakristo wasonge karibu na Mungu, hataki tufanye mema, anataka tuingie katika kategori ya kufanya mabaya. Tunaambiwa pia kabisa kama Wakristo siku hii ya leo tujue ya kwamba kuna hali ya timing. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani kuna time limit ambayo Mungu ametupatia. Muda umetengenezwa na una mwisho wake, muda ambao tumepewa hapa duniani wa kufanya yale tunahitaji kufanya. Kwa hivyo tujue kwamba Hatuko hapa milele na milele, hata hatujui mwisho wetu. Kwa hivyo ni lazima tuwe na time limit ya kufanya yale ambayo Mungu ametuagiza. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Zile fursa Mungu amekupatia labda mimi hajanipea, na zile amenipea labda wewe hajakupea vile amenipea mimi, si ndio? Kila mtu amepewa fursa tofauti. Kwa hivyo wewe kuwa na timing ya kufanya. Mungu akisema sasa hii ni wakati wako wa kuhudumu, hudumu. Akisema hii ni wakati wako wa kujenga nyumba, anza kujenga hata kama uko na do. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akisema sasa ninataka wewe ufanye mentorship kwa sababu nitakutuma Germany, na sasa wewe nataka uache hapa kuna praise team ya kutosha. Haleluya.
Amen.
Si ni lazima ufanye hiyo?
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akisema sasa wewe nataka kufungua mlango na hata hujui ni gani anafungua, lakini nataka uache kama umefanya 1 2 3 ya development katika hii kanisa, kwa sababu nataka uweke mbegu kwa sababu ya yale nataka kufanya. Utakataa? Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo time limit it is very important. Huyu mtu alipoenenda hawakujua atarudi siku gani, lakini walitenda kile walichoagizwa kufanya nini? Kutenda. Nasi tunaambiwa ya kwamba Mungu anakuja, Yesu Kristo anakuja na ataweza kuleta hukumu kwa mataifa. Hatujui kurudi kwake. Na akasema ya kwamba atakapokuja atapatia watu rewards ya mema waliotenda. Kwa hivyo kuna record inawekwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuna vitabu ambavyo vitafunguliwa. Jina lako litakuwa pale na kila kitu ulichofanya.
Amen.
Kwa hivyo tusione ya kwamba hakuna record. Tusione ya kwamba Mungu hatatutenda mema. Kama atatupatia reward inamaanisha ameweka record. Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo tafadhali tujue ya kwamba kuna time limit. Utakapoondoka utasema Mungu, si ungegojea kidogo nifanye hii na hii, si ungegojea kidogo? Ikiisha wakati imeisha.
Imeisha.
Basi Mungu aturuhusu tutende mambo ambayo ametuagiza tuyafanye, kwa maana hatujui kurudi kwake, lakini anasema wakati wowote atarudi. Anasema hivi karibuni, soon I am coming, na atakuja bila tutasikia tu trumpeti imelia na tutamuona amefika. Haleluya. Na jambo lingine ni ya kwamba Mungu hatakupatia assignment ile ambayo anajua ya kwamba hatakuwezesha kuifanya na ya kwamba wewe hauwezi kuifanya. Haleluya. You will be able to accomplish that assignment God has given you. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Mungu hajafanya mistake, hajafanya makosa yoyote ya kukuweka wewe uko kuko kwa kwaya, wewe ni mama, akafanya makosa ati kwa nini hakuniumba kama mwanaume, sasa mimi ananiweka hapa kama mwanamke. Na unajua kuna watu wamechange hata genders, ati wana change gender. I even wonder how it happens. Bwana asifiwe. Lakini wacha nikwambie, there are very many. Na hiyo ni deception ambayo shetani analetea watu. Anakufanya wewe usijikubali vile ulivyo. Unaona afadhali ningekuwa wewe ni mwanaume, afadhali ningekuwa mwanamke. Na unaanza kujibadilisha kila kitu, hata hormones ati zinawekwa, ati ndio sasa nywele ikue vizuri, sijui nini ifanyike huku, ukue sasa kama mwanamke kabisa, na unaweka makeup. Hata ukienda kwa estate mpya watu wataona kabisa huyu ni mwanamke yule anapitanga hapa hapa. Siku ile watajua wewe ni mwanaume. They will be shocked. Watatoroka, watafikiri uko na agenda fulani ambayo ni mbaya. Just because haukujiaccept, hukujikubali vile Mungu alikuumba. Mungu hajafanya any mistake. Hallelujah. Hakukosea kupatia huyu talanta moja, wala hakukosea kupeana 5 ama 4 ama 6 ama 10. Hallelujah. Hakukosea hata kuwapatia promotion. Kwa hivyo Mungu hakosei. Hakosei ama anakosea? Na kile ambacho tunaona ni udhaifu wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba hiyo ni hekima kubwa hata kuliko hekima yetu kama binadamu. Na udhaifu wa Mungu uko juu ya hekima yetu. Haleluya. Hekima yetu iko chini ya weakness ya Mungu. Ama hujasoma hiyo katika Wakorintho, ukisoma utaona hiyo. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo pia jambo la mwisho ni ya kwamba hatuwezi kumfurahisha Mungu bila imani. Haleluya. We cannot please God without a working faith Go and reach out. Enenda na uwafikie wengi na uwalete katika uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Imani yetu inahitaji kufanya nini? Kazi. Hawa watu walikuwa na imani ya kwamba wataweza hiyo kazi wamepewa. Mmoja hakuwa na imani, hakufanyisha kazi ya imani yake ndani ya katika ufalme huu. Haleluya. Sisi tunahitaji kufanyisha imani yetu kazi. Tunaambiwa kama uko na imani, uone mtu hana kitu na unacho, ukose kumpatia, imani yako imekufa. Si hivyo ndio Biblia inasema? Lakini utakapotenda mema kwa huyo mtu, msaidie, umpatie ile fedha uko nayo, mwambie wacha nikusaidie na hii ambayo niko available. Hata kama hitakuwa imetoshea kila kitu, umefanyisha imani yako kazi. Basi Mungu anatuambia tufanyishe imani yetu kazi na tuenende tuwafikie wengi na tuwalete katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Na Biblia inasema ya kwamba God takes it personal. Unapopatia wale ambao hawana chakula, unawapatia chakula. Wale ni wagonjwa, unawatembelea, hata unawaombea. Bwana asifiwe. Wale ambao ni needy, unawafanya mema. Wale ambao wako kwa prison, unawatembelea, unawasaidia. Bwana asifiwe. Unawacounsel, unafanya hayo yote, Mungu anasema ni yeye umefanyia. Kwa hivyo Mungu anaichukua personal, na siku hii ya leo anatuonyesha kwamba tunahitaji kuwa na roho ya huruma. Tunahitaji kumfurahisha Mungu. Haleluya. Tunahitaji kufanyisha imani yetu kazi. Na kwa hivyo tunahitaji pia kufanya evangelism, tuwafikie wale hawajui ufalme wa Mungu, kwa maana tumeona hii warning. Usikubali mtu apotee kama wewe hujafanya evangelism. Usiseme siku ile evangelist ama captain ama pastor atakuja, nitamwambia hubirie huyu. Wewe ndio unahitaji kufanya nini? Kuhubiria. Na akienda kama hujamhubiria na hatujafika, haleluya. Hata Jesse hajafika Lerida, Bwana asifiwe. Na kwa hivyo tunaagizwa siku hii ya leo basi tuwafikie wengi na injili ya Kristo, na ili tumfurahishe Mungu aliyetupatia talanta hizo, uweza huo na hata kibali hicho cha kunena hata mazuri kwa wale ambao wamepotea. Haleluya. Na kwa hivyo hii dunia ina mambo ya corruption, incompetence, immoral activities, watu ambao wanapuuza mambo ya kiungu, hata wanafanya madharau katika familia zao, katika kanisa, katika marriage zao, katika mambo ambayo Mungu amewapatia, hata leadership. Shetani anapingana na hizo vitu zote ambazo Mungu ameweka kama institutions ambazo Mungu ameestablish. Yeye ndio ameestablish marriages, ameestablish makanisa, ameweka uongozi, government na hata leadership, si ndio? Bwana asifiwe. Ameestablish integrity na hata character ya uungu ndani yetu. Sasa hayo ndio mambo shetani anapingana nayo, aharibu kila moja yake ili isisimame, na ndiposa hata anafikia watoto ili wasijue ukweli. Anataka waweze kuchanganikiwa, waweze kukosea heshima, waweze kuwa na usinzi na wizi, na hata mambo ya uchawi imeinuka sana, si ndio? Bwana asifiwe. Sasa haya ndio mambo ambayo anatumia na analeta mambo ya kuchanganisha watu ili wasijue ya kwamba wanapotea, na analeta deception. Basi Mungu anatuambia tuwe watu ambao ni wameinuka na ni waangalifu, na imani yetu isikufe, ili tuweze kupambana na haya mambo na tuweze kuwa na ushindi. Shetani anaambia watu wakae katika hali ya kusema ati wao wameshindwa, ati wao hawawezi, ati wao ni incompetent, ati wao ni wameumbwa wakuwe corrupt. Hiyo maneno imeandikwa kweli kwa Biblia. Bwana asifiwe. Lakini sasa hiyo ndio mafunzo ambayo anataka kuweka ndani ya watu ili wasijue ukweli, ili wasifanyishe ukweli kazi, na ili amani ya Mungu isiingie ndani ya maisha yao. Wasikuwe na imani na wasikuwe na amani na Mungu wao na watu ambao wako karibu na wao, na wasikuwe na amani na wao wenyewe. Unajua amani ni kitu ya maana sana. Basi Mungu anatuambia yeye Yesu Kristo ni mfalme wa amani. Tusiweke amani ya Mungu mbali na sisi, kwa maana tukichanganikiwa hatutakuwa na imani na amani. Haleluya. Tukikuwa corrupt hatutakuwa na amani. Haleluya. Bwana asifiwe. Tutaharibu hata nini? Imani yetu, si ndio? Itadidimia.
Itaondolewa, itanyakuliwa. Na kwa hivyo Mungu anatuambia tumwambie atusaidie ili tusiingie katika quagmire ya aina hiyo. Kwa hivyo competence ya Mungu ndani ya maisha yako ni kwa kila kitu ambacho amekupatia. Karama zako, kazi zako, biashara zako, anataka kupeleke level ingine ili ukuwe hata milionea na ukuwe na mambo ambayo amekuagiza wewe. Yaani unaweza kuingia kwa hiyo level ingine huku ufikiria kwamba unaweza kufika. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anatuagiza siku hii ya leo tuwe kama hawa ambao walipewa karama na wakafanyisha kazi, wakafanya mema, wakatarajia mema na wakataka kufurahisha aliyewapatia. Nasi tutapata mambo ya ajabu. Na tunakumbusha kwamba katika ufalme wa Mungu there is no room for selfishness. Hakuna room ya kuwa self-centered. Bwana asifiwe. Tunahitaji kuwa na centeredness ambayo ni ya Kikristo. Yaani watu wana huruma, watu wanataka kuenenda beyond themselves, watende wengine mema. Tusikuwe watu ambao wanajipenda zaidi kwa sababu tutashindwa. Bwana asifiwe. Huyu mtu alikuwa pia na mambo ya kujipenda, ndiposa hakutaka kufanya huyu mtu wake ambaye ni mwenye mali mema. Alikuwa na hali ya kujipenda, ile kujipenda ambayo hata ni greediness, unaona, na gluttoniness, si ndio? Yaani hataki kupeana, hataki kufanyisha chochote, yaani hataki kupeana service yake, mambo kama hayo. Na sasa ika backfire ndani ya maisha yake. Na kwa hivyo nasi tutumie kile Mungu ametupatia vizuri, kwa hekima, kwa ushauri wa Mungu, kwa mambo ya kujitolea, tusiwe selfish, ili naye Mungu afurahishwe na tusipoteze. Haleluya. Yaani my himizo ya leo ni tusipoteze, use it or lose it. Tusipoteze. Yaani nikashangaa mimi kuona ya kwamba tusipotumia tunaweza kupotea. Hivyo ndio Mungu anatukumbusha. Usipotumia, usifikirie ati ni fulani sita hata faidika. Wewe ndio hutafaidika. Kwa sababu umeficha, umejiwekea na umekuwa selfish na umeona ya kwamba litasaidia fulani sana, atasaidika sana. Wacha nifanye nini? Niondoke kando. Kumbe wewe ndio Mungu alikuwa anataka usimame na huyo mtu asianguke. Kumbe wewe ndio alitaka umuombee asimame imara, kanisa la Bwana lisimame imara. Bwana asifiwe. Labda wewe ndio alikuwa anataka usimame na yeye huyo mama, watoto wake wasiangamie, akuwe na nguvu, si ndio? Kwa maana ujue watoto hao watakuwa nani na watakuwa na maana katika maisha yako vipi. Hata mtoto wa mwingine anaweza kuwa wa maana kwako in the coming future, si ndio? Kwa hivyo unapotenda mema hayo, tunaambiwa siku hii ya leo kwa karama zako, basi hautapoteza hata fursa ambazo zinakuja hapo mbele, kwa sababu Mungu anaweza kutumia watu, anaweza wafanya wakumbuke kile uliwafanya wakati hawakuwa na chochote, na waseme you will not suffer nikiwa hapa. Bwana asifiwe. Ninapokumbuka vile ulinitenda, siwezi kubali you suffer. Haleluya. Kunasemekana kuna mama mmoja, kuna kijana mmoja ambaye alikuwa kutoka kwa family ambayo haijiwezi. Alikuwa anauza vitu, nguo, vitu ndogo ndogo ili aweze kupata chakula na aweze kusupport mama yake kupata school fee. Na kwa hivyo alipokuwa wakati mmoja ako na njaa sana na ako kwa estate nyingine fulani mbali na kwao, akasikia njaa. Akaenda akaingia kwa mama fulani akamwambia, ninakuja, nimeona nigonge hapa kwako unipatie kitu ya kukula ama kukunywa kidogo, ninasikia niko na njaa. Akamwambia pia kuna vitu ambavyo ninauza unaweza kununua. Huyo mama alipoangalia huyu mtoto akaona huyu kijana, yes anauza, lakini anaonekana ako na njaa sana kama mtu hajakula for 2 days. Akamwambia wewe kaa hapa. Akamletea glasi ya maziwa na akampatia kitu ya kukula. Bwana asifiwe. Huyo kijana akakaa hapo, akamwambia mimi sina kitu kingine, niko tu na hii glasi ya maziwa na hii mkate, wewe kula. Huyo kijana alikula hiyo, akakula akakula kama mtu ameona chakula ya Hilton.
Akamaliza, akapata nguvu, akafurahi, akaambia huyo mama asanti, akaweka hiyo kwa roho yake, akaondoka pale na hakuwa na kitu yote ya kumpatia, akamwambia asanti na akaenda. In the future, to cut the story short, inasemekana huyu kijana akaweza kumaliza masomo yake, akaweza kuingia katika medical university, akamaliza, akakuwa doctor. Wakati mmoja huyu mama sasa ameadvance kwa miaka, akakuja, alikuwa na ugonjwa ambayo alikuwa anahitaji operation. Alipofanywa operation kukawa na bill kubwa. Kulipokuwa na bill kubwa, yule aliyemfanya operation akaona ya kwamba huyu mama anakaa familia, hajui kabisa, lakini baadaye akarudi akafanya nini? Akaona jina, akakumbuka ile jina, akakumbuka huyu mama, akaangalia ametoka wapi, akaona ni ile village alikuwa anafanya nini, wanakaa na alikuwa anauza vitu. Kwa bili yake, wakati huyu mama aliamka, akauliza bili yake ni ngapi, ajue sasa kutafanywa nini. Akaandika hapo one glass of milk. Akasema bill paid by one glass of milk and bread. Yote ikakuwa cancel, ikalipwa, ikarudishwa. Wakati aliitisha accountant ajue sasa watafanya harambee kwa sababu bili ya operations ni kubwa. Akapata amepewa na accountant, lakini imeandikwa hakuna bill, it is paid by one glass of milk na nini na bread. Hallelujah. Wewe hujui kama hiyo glass moja ya milk na labda ndio ulikuwa unataka kupikia watu wako chai nayo, ukaona huyu kijana ni kama tu kijana wangu, acha nimpatie hiyo maziwa hata si chai, maziwa. Hallelujah. Bili yote ikalipwa na glass moja ya maziwa. And that is what happens. You never know. Hiyo uzuri ama jambo unafanya itakurudia vipi. Hata mabaya huwa inarudi, si ndio? Mungu atubariki, atutende mema, tutumie yale tumepewa na Mungu vyema ili tusipoteze. Na tuombe. Mwenyezi Mungu, tukushukuru, tukuhimidi, tukuabudu, tunanyenyekea mbele zako Jehova. Tunaomba kuongozwa nawe Baba, tunaomba ututie wakfu na hata utuwezeshe na utuinue, na hata Mungu Baba uturejeshe katika njia zako, katika uwepo wako, katika ufalme wako vile inavyofaa. Tupatie ujasiri wa kutenda yale umetuagiza kuyafanya, kutumia karama zetu na uweza wetu na hata ujuzi wetu na mengi umeweka ndani ya maisha yetu. Tukiwa na ujasiri Baba, tutie Roho Mtakatifu aweze kutusaidia, aweze kutuongoza, kwa maana siku ni chache. Na Baba, tunaomba ya kwamba tuweze kukufurahisha wewe tunayopotenda haya mambo yote mema, ili Baba tuwe watu wa kujenga ufalme wako na kujenga maisha yetu, na shetani asipate nafasi ya kujidhihirisha wala kuchukua kile ambacho umeweka ndani ya maisha yetu na hata familia zetu. Baba, tulinde, tufiche ndani ya uwepo wako Jehova, tufunike na damu yako takatifu. Yesu Kristo, jidhihirishe na utengeneze njia mahala ambapo hakuna njia. Tunakuheshimu, tunakuhimidi, na ni katika jina la Kristo Mwokozi wetu tunaomba na hata kuamini. Amen. God bless.